Nani mwenye picha kamili ya sisi? Ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna wakati ni vizuri kutulia kwake. Si lazima kule anakokuambia au kile anachotaka ufanye au yale mema anayokuonyesha kwamba kwa sasa hali yako iliyopo unayamudu kwa sasa. Sio suala la wewe, ni suala la mfinyanzi anafanya, kwa sababu yeye anapofinyanga anaandaa mazingira yake pia chombo hicho kufanya kazi yake. Na kuombea kwa jina la Bwana. Kama maisha yako unaishi kama mtu ambaye hana kusudi, kuanzia leo anza kutembea kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu huyo mfinyanzi anamtengeneza mtu aliye bora kutoka kwa wewe huyo huyo. Yaani wewe bora upo, upo kwa jina la Yesu, upo wewe, upo wewe uliye bora zaidi ya hapo ulipofika. Hiyo ni sehemu ya mchakato tu na maandalizi mengine. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Ni mchakato tu, na usiweke maisha yako kwenye malengo fulani tu ya kibinadamu binadamu. Jiachie kwa Bwana, sema nifinyange, nifinyange. Narudia tena, ili mradi tuko sawa mbele za Mungu na tuko naye vizuri, tuko salama kwenye mikono ya mfinyanzi, na kile alichokusudia kitatimia bila kujali tunapita kwenye mawimbi kiasi gani. Tutavuka mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu.